Amen. Kwanza nimshukuru Mungu ambaye ametupa mwaka mwingine mzuri kuliko miaka yote tuliyowahi kuwa nayo. Yaani huu mwaka ni mzuri kuliko miaka yote tuliyowahi kuishi. Haleluya. Lakini wengine hawakuifikia huu mwaka, sisi ametupa. Lakini pia nimshukuru baba yetu mtumishi wa Mungu mchungaji kwa kuendelea pia kunipa neema ya kusimama katika madhabahu hii. Bwana asifiwe sana. Kibali hicho namshukuru Mungu na ninakushukuru Baba. Lakini pia niwashukuru kanisa na baraza la wazee kwa kuendelea kushirikiana nami katika hatua mbalimbali na hata kunialika pia kwa ajili ya semina hii. Niwashukuru washirika wengi kwa kuniombea, kwa sababu kabisa nilikuwa ninaona kwamba kuna miali ya maombi inanigusa. Mungu awabariki. Naitwa Joseph Andrew Ngasa, ninamtumikia Mungu pale EAGT Kijichi. Kanisa wanawasalimia, na tuna neema kubwa ambayo naweza kusema Mungu ni wa upendo ambao upendo wake hautafsiriki, na hata tungejaribu kueleza hatutapata maneno ya kutosheleza. Mungu anatupenda na amekusudia kudhihirisha upendo wake kwa matendo. Tutajifunza somo linaitwa sadaka ya malimbuko. Mstari mkuu tutakaojifunza utakaoongoza somo hili unatoka katika kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini andiko la somo tutatembea sana na Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa kwanza hadi wa 19. Sadaka za malimbuko. Naomba nisome ule mstari wa 9 hadi wa 10. Biblia inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko. Kumbe malimbuko ni sadaka ya heshima kwa Mungu. Naomba nieleze kwa ufupi sana kuhusu maana ya limbuko. Nitakutajia mistari michache ambayo sitaisoma, utaandika. Mwanzo 4:3 hadi 4. Sadaka ya limbuko tunaita zao la kwanza au tunda la kwanza au pato la kwanza. Mwanzo 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Maana ya malimbuko ni pato la kwanza. Angekuwa binadamu ni mzaliwa wa kwanza. Angekuwa mnyama ni mzaliwa wa kwanza. Chochote ambacho ni pato la kwanza, hicho kwa Mungu kinabatizwa, kinaitwa limbuko. Bwana asifiwe sana. Chochote ambacho ni pato la kwanza, Mungu anakipa jina, kinaitwa limbuko. Mwanzo 49 mstari wa 3 Anasema Rubeni ni limbuko langu kwa sababu ni mtoto wa kwanza wa ujana wangu. Kwa hiyo ni limbuko langu. Kutoka 22:29 anasema usikawie kuyaleta malimbuko ya mazao yako. Kwa hiyo nilitaka tu kuzungumza kwa ufupi kwamba tunaposema sadaka ya malimbuko, chochote kinachoanza kutokea ni limbuko. Na watu wote wa Israeli au wa Agano Jipya na wa Agano la Kale walitambua chochote cha kwanza ni limbuko. Wana wa Israeli walidiriki hata kusema kitakachokuwa cha kwanza kunipokea kimekuwa limbuko. Tunamkumbuka Yefta alisema kitakachotokea cha kwanza kunipokea hicho ni limbuko. Na tusome sasa maandiko haya, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 26. Hapo sasa nataka tujikite kidogo hapo, masomo au sadaka ya malimbuko. Kumbukumbu la Torati sura ya 26, tuanze mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi: na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi, na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakaye kuwapo siku ile, ukamwambie, ninakiri leo kwamba Mungu wako, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowaapia baba zetu ya kwamba atawapa. Naye kuhani atakipokea kikapu mikononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukisema mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao wachache hesabu yao. Akawa taifa kubwa huko yenye nguvu, na watu wengi wa Misri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye amemtuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijaayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele ya Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako.
Ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni na aliye kati yako. Utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za mazao yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka wa kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Nawe useme, yani baada ya kutoa na kusujudu, nawe useme mbele za Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu, nami nimewapa Mlawi na mgeni na yatima na mjane, kwa mfano wa maagizo yako ulioniusia yote. Sikukosa maagizo yako yoyote, wala sikuyasahau. Katika vitu hivyo sikula wakati wa kukaa matanga mimi, wala sikuviondoa nikiwa najisi, wala sikutoa kwa ajili ya wafu. Katika vitu hivyo sauti ya Bwana Mungu wangu nimeisikiliza, nimefanya yote kama alivyoniamuru Bwana. Naomba niishie hapo kwanza. Bwana asifiwe sana. Naomba nizungumze hivi. Mungu ana kawaida ya kukitenga kitu cha kwake tu. Yaani Mungu katika vitu vyote huwa ana kawaida ya kutenga kitu cha kwake tu. Kwa neno lingine anakiita kukiweka wakfu. Na neno wakfu anakitakasa, anakispecialize kwamba hiki ni kwa ajili ya Mungu tu. Na katika vitu alivyovitenga Mungu, siwezi kueleza vyote leo. Moja, kulikuwa na mahali panatengwa. Kuna mahali Mungu alitenga, hapa ni kwa ajili ya Mungu. Na aliingia kuhani mmoja mara moja kwa mwaka, na yeye lazima awe ametengwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huko nje, Bwana asifiwe. Lazima na yeye awe ametengwa kwa ajili ya Mungu tu. Na vitu hivi vilikuwa vikiwekwa wakfu. Kulikuwa na njia maalum za kuviweka wakfu. Njia ya kwanza ni kuteua. Mungu aliteua katika watu na vitu, akawatenga wawe wa Bwana. Na kwa vitu Mungu aliteua vitu kama chochote kinachokuwa cha kwanza, hicho ni cha Mungu. Achilia mbali kimetokea ndani ya shamba la mwenye shamba, lakini kwa kuwa ni cha kwanza, hicho ni kitakatifu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia alitenga kitu cha kumi, nacho kikaitwa kitakatifu kwa Bwana. Kwa wale wenye Biblia yenye reference, Biblia yako hapa kwenye msula hii imeandikwa utakatifu wa zaka na malimbuko. Biblia zingine zimeandikwa umaalumu wa zaka na malimbuko. Kwenye hiyo sura ya 6 kwenye heading ndogo ndogo pale watakuwa wamekuwekea neno hilo. Sasa aiza kiwe cha kumi au cha kwanza, Mungu alikifanya kiwe cha kwake, na kikifanya cha kwake hakiruhusiwi kwa matumizi yoyote. Hii elimu hata makanisani wengi huwa hatuielewi. Wakati mwingine unaweza ukashangaa mchungaji anakufuata mshirika, anakwambia, baba, unajua pale kwangu leo tuna kikao cha familia, kwa hiyo tunaomba viti kanisani. Kwa wale tunaotumia viti vya plastiki vya kubebeka, tuna kikao cha familia, aidha cha harusi au cha nini, tunaomba viti. Kumbe kile kiti kilipoletwa nyumbani mwa Mungu kiliwekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe.
Na kilipokuwa kwa ajili ya Mungu kikatengwa kwa ajili ya Mungu tu. Sasa sisi tunaweza tukakibeba tu tukaenda hadi kwenye vikoba tukakalia, kumbe tunamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtakapoingia katika nchi aliyowaapia baba zenu, mkakaa humo, likatimia neno alilowaapia baba zenu, mkaimiliki ile nchi. Baada ya kuimiliki, mtalima humo, zao la kwanza mtakalolipata mtalibeba, mtaweka kwenye kapu. Biblia ya Kiebrania imeandika mtaweka kwenye kibebeo. Imeandika mtaweka kwenye kibebeo, mtabeba mpaka mahala ambapo alipo kuhani. Maana yake ni nini? Waisraeli wengine walikaa ng'ambo ya mto Yordan, wengine walikaa mbali na pale ambapo yuko kuhani, lakini sharti kitu cha kwanza wote wabebe waelekee kwa kuhani. Na wanasema lazima muende pale ambapo Mungu amependezwa alikalishe jina lake. Haleluya! Sio popote, lazima muende mahali ambapo Mungu amependezwa alikalishe jina lake. Sadaka ya limbuko inapelekwa lazima mahali ambapo Mungu amepachagua wewe umwabudu. Ambapo Mungu amepachagua wewe umwabudu. Nenda hapo. Anasema utakapofika mwambie kuhani, mimi nimepata mazao ya kwanza ambayo ni limbuko, nimekuja nayo mbele za Bwana, na kwa sababu nimefika nayo mbele za Bwana ni haya hapa. Anasema umkabidhi mikononi mwake. Bwana asifiwe. Halafu utakapompa yeye atayaweka hapa chini ya madhabahu. Bwana asifiwe. Hapo atayaweka chini. Atakapoyaweka chini, wewe utapiga magoti, utasujudu, halafu utamwambia ninakushukuru Mungu, wewe umenisaidia kuweza kupata vyanzo, pato la kwanza, na nimeweza kulileta nyumbani kwako. Sasa anasema hivi, utasema ninashukuru kwa sababu katika jumla ya mapato yangu nimeviondoa vile vitu vitakatifu kwenye nyumba yangu, havimo, nimevileta madhabahuni. Na kwa sababu nimevileta madhabahuni, mimi niko salama kule kwenye vitu vyangu, nimevileta kwako. Lakini anasema jambo lingine, nilijizuia wakati ni muhitaji, sikuvitumia. Anasema hata nilipofiwa, neno anasema sikuvitoa kwa wafu, kwa lugha yetu imeandika hivyo. Lugha ya Kiyunani na ya Kiebrania imeandika hivi, sikuvitumia kwa sababu ya kufiwa. Sikutumia kwa sababu ya kufiwa, kwamba kwa sababu nimepata msiba nikaona sina pa kushika nikavitumia kwenye msiba. Na sikuvitumia kwa sababu ya mahitaji yangu, nilikuwa mhitaji, nilijizuia. Hicho kitu anachomwambia ashukuru kwa sababu alipitia changamoto huyu mtu, alipitia matatizo na hakuwa na hakiba nyingine, ila kilikuwepo tu hicho kilichopatikana cha kwanza. Waisraeli wanapoambiwa neno hili wao wanalielewa zaidi, kwa sababu anaambiwa zao la kwanza. Maana yake ni nini? Kabla mengine hayajakomaa, kimekomaa chenyewe. Wale tunaokaa tuliotoka shamba, huwa unaweza mahindi kadhaa yakaiva, mengine hayaja. Halafu yale mahindi unaweza aiza ukang'oa ukaenda kuuza wanaochoma ili akakusaidia hitaji la mtoto kwenda shule.
Au ukayachukua kwa lengo la kutatua tatizo linalokukabili, aidha kuuguliwa, aidha kufiwa, ili ufanikishe mazishi. Lakini yeye anamwambia shukuru kwa sababu hata ulipofiwa hukuweza kukitumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, huwa tunaweza kujizuia kugusa vitu vitakatifu tunapokuwa na hitaji? Huwa tunaweza? Hata tusimame mbele za Mungu na mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu sikuvitumia nilipofiwa, sikuvitumia nilipokuwa mhitaji. Ule mstari wa 13 sema, na useme mbele za Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu. Kumbe jambo lingine, kuvitoa vitu vitakatifu ni jambo uzito, ni jambo gumu. Kuviondoa huwa vinashawishi, lakini huyo anamwambia shukuru, nimefaulu, nimeweza, nimevitoa vitu vitakatifu kwenye nyumba yangu, havimo. Kwa nini wanashukuru? Tutaona mbele kwa nini anawaambia shukuru kwa kuvitoa. Alafu anasema, nami nimewapa Walawi na mgeni na yatima na mjane. Kosa lingine, watu wanafikiri kwamba unaweza ukavichukua ukamtafuta mjane au yatima kwenye kituo cha yatima ukampelekea. Mjane na yatima walikuwa wanakwenda kulelewa na mchungaji au kuhani. Kuhani ndiye alikuwa yatima, alikuwa mlezi wa hawa. Sasa nimewapa kuhani, hivyo yatima watakula kwa kuhani, hivyo wajane watakula kwa kuhani. Nimevipeleka mahali sahihi ambapo kuhani yupo. Mstari wa 10 anasema, katika vitu hivyo sikula wakati wa kukata tamaa, wakati wa kutindikiwa, wakati nilipoishiwa, wakati sina pa kushika. Haleluya. Mara nyingi tumetembea kwenye shida kwa sababu ulikula. Mimi niliwahi kula shilingi 5,000. Mimi huyu nikiwa mtumishi wa Mungu nikala kitu kitakatifu shilingi 5,000. Ilikuwa mwaka 98. Nikala shilingi 5,000. Mpaka leo huwa nikikumbuka hiyo 5,000 na yaliyonitokea. Kwa namtumikia Mungu mahala fulani kijijini huko. Kuna mtu tu nimekutana naye mtumishi wa Mungu akaniambia, sasa sikiliza mtumishi, mimi sitaenda kanisani, nina safari na wahi basi napita hapa. Lakini nina limbuko langu hili shilingi 5,000, nenda kanitolee kwa Bwana, sio la kwangu. Nimepewa tu na mtu aliyeweza kulitoa nyumbani kwake. Mimi kulifikisha tu kwa kuhani. Nalo ikaniwia ngumu. Nikaenda nikalinunua nguo za madhabahuni kwamba niwe na hubiri, nimependeza. Enzi hizo mwaka 98 5,000 ilikuwa hela nyingi. Nikanunua nguo nzuri za kuvaa madhabahuni. Yule mtumishi wa Mungu, na leo yule alikuwa mshirika, leo ni mchungaji. Yeye alikuwa mshirika, leo ni mchungaji. Mimi mtumishi wa Bwana nikashindwa kuipeleka. Nilipokula nikaenda nikachukua, nikafungua kwenye sanduku, nikaweka mle zile nguo nilizonunua. Tulikuwa tuko na mtumishi wa Mungu mmoja, tunaishi nyumba moja. Usiku tukasikia panya kwenye sanduku langu anafanya kuruku kuruku. Sasa hatukuwa tunaelewa anafanyia wapi huo mchakato. Ila tunasikia kuruku kuruku kuruku. Sasa kwa kelele ya kungatangata kwake tunapiga papa ili tusinzie.
Ila asubuhi tukaanza kumtafuta. Sasa yule mtumishi wa Mungu akaniambia, hebu fungua na kwenye sanduku lako. Tulipofungua, nguo zote ndani mle zimegeuka vumbi, vumbi kabisa. Yaani ni vumbi. Yaani hakuna hata kakipande, yaani utafikiri mashine ilikuwa inasaga. Vyote vilivyomo, na kulikuwa na hela mle, vyote kasaga. Jambo la kwanza lilipiga ile sauti ya yule mtumishi wa Mungu, na jina lake alikuwa anaitwa Leonard. Nikasema Leonard aliniambia nipelekee hii limbuko langu kwa Bwana, ni pato la kwanza. Ndio maana naambiwa shukuru unapoweza kulileta. Mimi jamani, nashukuru Mungu, asilimia kubwa ya mahubiri yangu huwa nahubiri maisha yangu. Yaani wanasema kukaa kwingi kuona mengi, eh? Nimetembea na wokovu muda mwingi, nimeyaona wokovu unavyonitokea na nimemwona Mungu anavyotembea na neno lake. Nikasema sasa mimi ayeyeye. Sasa akasema sasa hapo si hilo vumbi, katupe huko. Akaniuliza swali, umefanya nini? Si kawaida, huyu sio panya, hapa kuna jambo. Kumwambia sikumwambia, lakini moyo unasema limbuko. Baadaye akaniambia sasa sikiliza, kule vijijini tukitumika tulikuwa tunanunuliwa baskeli na washirika. Nimenunuliwa baskeli mpya Phoenix. Akaniambia kanunue kwanza vitafunwa tuje tunywe chai, hatujaoa, tuko wote watumishi, tunakaa pale. Nikachukua baskeli, nikachukua hela, nikanunua vitafunwa. Mwenzangu anachemsha chai. Wakati narudi, nyuma yangu lori likaacha njia, likanifata, na ninakokwenda hamna pa, kuna ukuta wa shule. Kwa hiyo linakuja huko mbio, si breki limekata, sijui limefanyeje, wanajaribu kuzungusha steering, alirudi linakuja kwangu. Nikapiga kelele, Yesu! Nikaruka nikaenda kujigonga kwenye ukuta, nikadondokea kule, baskeli hiyo ikakanyagwa na lile lori ikavunjwa vunjwa. Nikachubuka pale, naenda, hata baskeli sikutaka hata kuiangalia. Nilifika mikono iko juu nalia, niongoze sala ya toba, niongoze sala ya toba. Na Biblia inasema hivi, kutoa zaka na limbuko tunapaswa sisi wachungaji tuwahimize na tuwasimamie ili kuwatakasa. Nitakusomea baada ya hilo andiko. Tuwahimize na tuwasimamie ili kuwatakasa kwa sababu ya kitu kitakatifu. Nikamwambia nayajua maandiko, na Roho Mtakatifu akanikumbusha kwamba hapa unahitaji utakaso. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, nimekula kile kitu kitakatifu. Akasema kitu gani? Nikamwambia alipita mtu wa Mungu mmoja akaniambia nimtolee limbuko. Wakati mwingine huwa sipendi kulishuhudia hili kwa sababu mimi ni mchungaji. Huwa sipendi, lakini nashuhudia kuthibitisha neno la Mungu kwamba Mungu anatembea kwenye neno lake. Sasa ngoja tuendelee kidogo. Mungu atusaidie. Mstari wa 15 sema, uangalie kutoka makazi yako matakatifu mbinguni, uwabarikie watu wako Israeli na nchi uliyotupa, kama ulivyowapia baba zetu, nchi imiminikayo maziwa na asali. Neno hili analisema kwa lengo la kuthibitisha kwamba ahadi zote za baraka ambazo Mungu ameahidi zitategemea kitu cha kwanza. Hicho kama unaweza ukaliandika hilo neno li underline. Baraka zote zilizopo huwa zinategemea kitu cha kwanza ambacho ni limbuko. Ubora wote wa vitu vyote utategemea kitu cha kwanza ambacho ni limbuko. Anasema tayari nchi ulishawaahidi baba zetu kwamba tutaimiliki na itakuwa inamiminika maziwa na asali, lakini ili itendeke lazima kwanza tutoe limbuko ili yatokee hayo hizo baraka ulizoziahidi. Wakati mwingine Mungu huwa anamtafakari ni mzazi mwenye upendo kuliko wazazi wote. Juzi nilikuwa nasuluhisha kesi moja. Watoto wamempeleka mahakamani baba yao na mama yao. Kwa sababu anauza mali zote, sisi anatuachia nini? Wamempeleka mahakamani. Lakini mzazi, sheria ya nchi inamtetea, ni haki yake. Lakini ukiangalia uzazi wa Mungu, yeye asingeviuza kwa ajili ya watoto wake. Mungu anawapa nchi na anaangalia kwa namna gani mtaishi kwa furaha na kwa baraka ndani ya ile nchi ambayo nimeiandaa vema. Lazima ili baraka ziwe nyingi kwenu na zitimie. Anawafundisha sheria na namna na kanuni ya namna ya kupokea huo wema wa Mungu na uzuri wa Mungu aliyoweka ndani ya ile nchi. Toweni limbuko. Bwana asifiwe sana. Uangalie kutoka mbinguni. Sadaka ya limbuko inasababisha hii nchi ya Kanaani waliopewa, Mungu aitazame kutoka mbinguni, asiilinde kutokana na askari waliopo pale, asiilinde kutokana tu na watu wanavyoilinda. Ulinzi wa kimungu husike kutokana na sadaka ya limbuko. Nina mambo machache ambayo nataka niyaongee hapa. Hebu naomba kama ninapata nani CJ mmoja nisaidie kusoma Walawi 27:30.
Biblia inasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Malimbuko na zaka vilitamkwa ni vitu vitakatifu kwa Bwana ambavyo anavitumia Mungu tu, na mtu hapaswi kuvitumia yeye, anapaswa atumie Mungu peke yake. Na kama mtu akajikuta alikosea akakitumia kwa bahati mbaya au kwa kutokujua, alipaswa aongeze sehemu wakati anakirudisha. Sasa andika hivi: umuhimu na ulazima na nguvu ya limbuko. Umuhimu na ulazima na nguvu ya limbuko. Tuangalie Yoshua sura ya 6 mstari wa 17 hadi 24. Umuhimu, ulazima na nguvu ya limbuko. Yoshua sura ya 6 mstari wa 17. Soma tu kama umefika.
Na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, Mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba, ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
Endelea mpaka mstari wa 24.
Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu, nanyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma na vitakatifu kwa Bwana, ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji.
Bwana asifiwe sana. Yeriko wakati ulipokuwa unatekwa, kwa kuwa sasa ni mji wa kwanza wanauteka, wakaambiwa hivi, vitu vyote mle ndani vitakuwa vitakatifu kwa Bwana, mtaviteketeza kama limbuko. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa ni vya kwanza mnateka, mtatoa kama limbuko, mtavichukua mvilete kwa Bwana kwenye hazina. Fedha, chuma, shaba na dhahabu, yote leteni. Na akawaambia jiepusheni hivi Mungu amejitengea. Nilikwambia kanuni ya kwanza ya Mungu kuteua kitu kitakatifu ni kutamka. Alikuwa anatamka. Kanuni ya pili, alikuwa anapaka mafuta. Walikuwa anakimiminia mafuta. Yale mafuta akimiminwa, hicho kitu kinakuwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Sasa ameshatamka kwamba nendeni mkauteke Yeriko na vitu vyote. Naomba kidogo, naomba nifundishe. Kuna watu ukiwafungulia kaandiko kananoga kusoma, wanasoma wakati nafundisha. Nikianza kufundisha usisome. Tukianza kusoma tusome ili tujifunze. Nimemwomba Mungu anizuie leo nisihubiri, nifundishe. Wakaenda tena, Mungu akawaambia hivi, nguvu ya limbuko huwa inaonyesha namna ambavyo Mungu anahusika mwenyewe kwenye yote unayoyafanya wewe. Mungu anajihusisha mwenyewe. Sasa nyinyi msitangulie na silaha, mtaimba tu, mtazunguka, alafu mkipiga kelele ukuta ukianguka, ukuta ukianguka, songa mbele kuteka. Na kila mtakachoteka mkilete kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amejichagulia nini? Hebu tusome wote, limbuko. Mungu amejichagulia nini? Ameviweka kuwa vitakatifu hivyo vitu. Teka la kwanza, vuno la kwanza, pato la kwanza. Hiyo sio hiari. Mungu amekitakasa akitumie yeye. Mimi sipaswi kukigusa. Bila kujali nimefiwa, bila kujali nimekata tamaa. Neno kukata tamaa nilikuwa nalifuatilia kwa Kiyunani. Maana yake umesongwa kiasi cha kutokuona msaada, lakini liko limbuko. Halitumiwi. Mungu kalitakasa. Biblia inasema wakaenda wakazunguka mara saba, walipopiga baragumu kuta ukamwagika. Rrrr. Wakaanza kuteka, wakaanza kuteka. Sasa tusome sura ya 7 mstari wa kwanza. Tutaona maajabu hapo.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Ehe. Endelea mpaka ni mistari mingi kidogo, soma tu.
Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 3,000, wakaupige Ai. Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Hebu subiri kidogo. Joshua alikuwa mtu wa ajabu sana. Alikuwa hafanyi kitu bila kwenda kufanya tathmini. Hafanyi kitu chochote bila kwenda. Akatafuta wataalamu wa vita, wakatathmini aina ya watu, aina ya jeshi, aina ya uhodari, mazingira ya kupigania. Wakayatathmini. Yakoje? Silaha zao zikoje? Uhodari wao ukoje? Watafiti wa ile vita wakasema, pale peleka watu 2,000 au kwa ziada sana waende 3,000. Wale watu asubuhi tunapiga. Hakuna watu utawatabisha tu kwenda kule, kwa sababu ni watu wadhaifu, ni watu wachache, ni watu wasiojua vita, ni watu waoga, wasio na nguvu, wasio na afya, wasiojua vita. Peleka watu 3,000. Utafiti ule sio kwamba ulikuwa umekosewa. Lakini kosa lilikuwepo walipoenda askari mmoja tu akachukua limbuko mle, akulipeleka kwa Bwana, yeye akalificha liwe la kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema watu wakapigwa wakakimbia. Ule mstari wa 6 Yoshua anasema akalalua mavazi yake, akaanguka chini kutwa nzima amelala kifudifudi, hanyanyuki, analia. Anajiuliza, inakuwaje kamji kadhaifu kadogo tumepigwa? Halafu Yoshua akaenda mbali akasema, Mungu, itakuwaje mataifa mengine wakisikia tumepigwa na Ai? Hey. Yaani tumepiga wakubwa, Ai inatupiga, itakuwaje? Mungu, watajitia moyo na hawa waje watupige. Andika hivi, usipotoa limbuko, hata maadui wasio na nguvu zako wana nguvu kwako, wanatiwa nguvu, wanapata uwezo. Hofu ya Yoshua ni kwamba hata wale tuliowashinda, akayataja baadhi ya makabila ambayo tumeshayapiga tukayashinda, akasema na wao wakisikia kwamba waliotupiga wamepigwa na Ai, na wenyewe watajikusanya, watajipa moyo. International Commentary anasema hivi, anasema kuna ukweli kwamba kama wangejitia nguvu makabila na mataifa walioyapiga, wangejitia nguvu kwa taarifa hii, wangeshambulia kabisa Israeli, wasingebakiza mtu. Kwa sababu ya nini? Walikuwa wangeshangaa kama Ai wamewapiga wamekimbia, mbona sisi Ai ni cha mtoto hawasimami mbele yetu? Kumbe sababu, kuna mambo muhimu niyaseme hapa.
Anasema ule mstari wa 10, Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Limbuko lisikae kwenye vitu vyako. Bwana asifiwe. Limbuko lisikae kwenye akaunti yako. Limbuko lisilipie ada watoto wako. Limbuko lisiwekwe kwenye shamba lako. Lisichangie ujenzi wa nyumba yako. Hey. Wapendwa, hicho ni kitu kitakatifu. Unailaani ile nyumba unayoingiza limbuko. Unalaani ile elimu anayosoma mtoto wako. Unalaani ushindi wako na ulioupokea kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa nini kule kwenye Kumbukumbu la Torati aliwaambia hivi, ulitutoa? Hayo maneno lazima myaungame mnapotoa limbuko. Ulituokoa kule Misri kwa mkono wenye nguvu ulionyoshwa. Hey. Wakikumbuka wokovu wao wa jinsi wa utisho, tena usema kwa maajabu na ishara na utisho. Sema kili. Baada ya hapo utisho umeondoka, hakuna utisho. Kwa sababu kuna watu hatuna utisho wa kimungu hata unaposema na pepo, hata unaposema na mwanadamu, kwa sababu hatutembei kwenye maadili ya kutoa limbuko. Wamedharaulika kai. Sasa Mungu anamwambia wametenda dhambi. Mstari wa 12 anasema, ndipo wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui yao. Andika hivi, uwezo wa kusimama mbele ya adui zetu ni mpaka Mungu anataka tumiliki hiyo mamlaka ya kusimama mbele ya adui zetu. Tukiwa waaminifu, tunapotoa limbuko, mamlaka. Kuna vitu vinatushangaza hata watu wa Mungu. Huwa nashuhudia, nilienda mahala fulani nikakuta watu wanaimba, wanasifu, nikafurahia ibada, nikabubujika machozi, nikanena kwa lugha. Halafu usiku tulikuwa na mkesha wa maombi, nilikuwa nafanya mkutano wa nje. Wamebarikiwa na mkutano na miujiza iliyotendeka, wakajaa sana kwenye ule mkesha wa maombi. Ule kile kijiji kuna wachawi live hivi hivi, haina siri, mpaka serikalini inajulikana. Wakati tunaendelea na mkesha, tukawa tunaanza kuona mtu mmoja ameshika mikono hivi, anavutwa, anashika chini hivi, unaona anavutwa, anapelekwa nje. Hi! Anapiga makelele na mwingine anavutwa. Hi! Nini maana yake? Wanasema wamekuja kina nani? Wachawi. Washirika nikaona wanavutwa wote wanatoka. Nini maana yake? Kuna vitu wakati mwingine sio dhambi. Kuna mambo ambayo yanatupa mamlaka na utisho. Katika mtu wa Mungu kuna kanuni yako ya kutembea na utisho na mamlaka. Inakuwa rahisi tu tukizungumza na mtu. Mimi baba yangu mzazi nilipookoka alikuwa ananipiga. Piga kweli, piga kweli. Siku moja amenipiga, kapiga wadogo zangu na wenyewe nimewaombea, wameokoka, wamejaa Roho Mtakatifu, kawatandika. Siku moja nikajaa Roho Mtakatifu nikamwambia, wewe. Ameshika mpini wa jembe. Amenikosa kwa hasira, kapiga ukuta ukakatika mpini. Na alikuwa anapiga kichwa. Sijui kama alinikosa au Mungu aliamua tu amuonyeshe. Aliponikosa nikajaa Roho Mtakatifu. Nikamwambia, wewe mzee, wewe ulituzaa, lakini aliyetupa uhai na aliyetuumba ni Mungu.
Na huyo ndiye tunayemwabudu. Yeye hata akitaka kutuchukua wewe huna lako, huna mamlaka. Nilipomwambia lile neno akakamatwa na nguvu za Mungu. Alikuwa amenyosha mkono wake hivi, alitetemeka jumla na mkono ukakaukia huko huko hakutoka. Na mimi sikujua kama umekamatwa kule mkono. Yeye mpaka akaanza kulia, mimi nikaondoka. Mamlaka inatembea na wana wa Israeli na inapotea pale wanaposhindwa kutoa limbuko. Lakini wakitembea na limbuko, anasema Mungu ndiye anamwambia hawa sasa hawawezi tena kusimama mbele ya adui zao wakatamba kwa ile nguvu waliotamba nayo kutoka Misri, ambayo walimtetemesha Farao na majeshi yake. Hawawezi tena. Lakini wangekubali kutoa limbuko. Oh, Roho Mtakatifu akusaidie. Kubali kukitoa kitu ambacho Mungu amekitenga kwa ajili yake. Kiondoe kwako. Bah. Muda wangu unaendea mbio. Mungu anamwambia Musa, haya inuka uwatakase watu, mstari wa 13. Haya inuka uwatakase watu wa Israeli, asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli. Huwezi kusimama mbele ya adui zako. Kumbe tunapowahimiza watu kutoa limbuko na tukawasimamia, tunawapa ushindi na tunawaondolea kupigwa. Ngoja nitoe ushuhuda huu wa kwangu mwenyewe. Mwaka 2015 nikiwa na washirika 28 kanisani kwangu. Kanisa lilikuwa bado na watu 28. Kwa mwaka mmoja nikafiwa washirika 5. Tunabaki wangapi? Kwa mwaka mmoja wakafa washirika wangapi? Wapendwa, wakati mwingine vitu hivi Mungu alinipa ufunuo kutokea hapo, nikaandika somo linaloitwa vitu vinavyoangamiza watakatifu duniani. Nikaandika hilo somo. Kuna mchungaji mmoja wa CAG huko ameniita nikalifundishe naye, kwa sababu kwa mwaka mmoja amefiwa washirika 8. Kanisa la watu 28. Mpaka wachungaji wakawa wananiuliza hapa Temeke tukija kwenye vikao, wewe kwako kuna nini? Mbaya zaidi, nikafuatwa na askofu mmoja anaitwa Askofu Nyenye. Akaja akaniuliza hivi, wewe kwa nini unaua washirika? Alafu ananiuliza amekunja uso na amekasirika. Niliumia nikasema huyu ananiambia hivi tena askofu. Yaani mimi niue washirika? Yaani mimi, na ananijua na anafahamu mimi nimeokoka tena mtumishi wa Mungu na waombea. Alafu nikamwangalia macho natetemeka nashindwa kumjibu, akaniambia nakuuliza kwa nini unaua washirika wako? Kasema amemaanisha. Nashindwa la kujibu, akaniambia wewe kwa nini unaua washirika wako? Wakati nimeshindwa kujibu natetemeka, machozi yanashuka. Akawaita wazee wangu wa kanisa. Wengine mnamfahamu Mama Kazoka. Akamuuliza swali, hivi ndivyo mlivyonieleza ni sahihi? Nikasema Mungu wangu, na wazee nao wamenigeuka, wananiona mimi mchawi na waloga. Halafu wanaitika, ndivyo tulivyokuambia baba askofu. Mungu wangu, nifanye nini? Nikasema sasa hapa naongea ni bora nikae kimya. Na wazee wamenigeuka. Sikiliza. Yule askofu akaniambiaje? Naomba nikuulize, wewe huwa unakula fungu la 10?
Nilikuwaga sitaki kula fungu la kumi, nawaambia zikusanyeni tujengee. Malimbuko watu walitoa, ndio. Ulikula? Hapana. Ulifanyia nini? Wakadaka wazee wa kanisa na wenyewe wanalia. Kwa kweli alituambia mtumishi wa Mungu tuwe tunajengea nyumba ya Mungu. Akaniambia utawamaliza. Mungu ameelekeza wakipeleke kwa kuhani. Akitafuna kuhani, ametafuna Mungu. Utawaua watu. Ndio akili kafunguliwa. Akili kafunguliwa. Toka mwaka huo sijazika mshirika. Nikawaambia watu toeni zaka, toeni limbuko. Toka wakati huo hajafa mshirika mpaka leo. Bwana asifiwe wana wa Mungu. Bwana asifiwe wana wa Mungu huko nje. Ni kama mbona simple. Anaambia wewe ufunge ufungaje watakufa. Kuna kanuni Mungu ambayo anasema hawatasimama mbele ya adui zao. Watakase watu. Roho wa Mungu atusaidie ni kuombe. Naomba nimalize kwa kusema haya machache. Sababu na matokeo ya malimbuko. Kwa nini limbuko? Matokeo yake ni nini? Nimalizie hilo. Kabla ya kumalizia nitoe ushuhuda huu. Na mwaka huu 2015 nikaanza kufundisha limbuko kanisani kwangu. Mtu wa kwanza aliyelielewa somo hilo anaitwa Geoffrey Kinyae. Wengine wanamfahamu, alikuwa mwenyekiti wangu wa vijana. Geoffrey Kinyae, nyewe mnamfahamu. Aliyelielewa hilo somo. Alikuwa wale wanaosukuma makokoteni ya matairi ya baskeli kale. Kile cha kusukuma guta, si unaendesha hivi. Kuna kitairi cha kushika hivi mikono unakisukuma hivi. Anabeba mizigo kusaidia stendi watu. Kitololi. Kitololi kile. Ndio kazi zake. Yule kijana nilimhubiri akiwa mvuta bange na muuza bange Kijichi, kwenye koko hili linalotokea huku mpaka huku Kizinga huku. Ndio walikuwa wanajificha kwenye mikoko mle. Sasa nimemfundisha wokovu, kaja kanisani kampenda Yesu sana, lakini kazi hana. Akawa anasukuma kile, nikamwambia fanya kazi hii. Nikamwambia Mungu atakutokea tu. Akalifahamu hilo somo. Siku nimelifundisha, kesho yake akapata kazi, akafanya kazi ambayo anasema toka ameanza kazi hajawahi kuipata shilingi 30,000. Akakimbia nayo kanisani, kanisani hakunikuta na simu hana, akaa analia, nataka nitoe limbuko, nataka nitoe limbuko, nataka nitoe limbuko. Watu wanamkuta pale, anaambia mimi nataka nitoe limbuko. Hana sasa, anataka nitoe limbuko, analia tu. Nipo mwangalia, wakanitafuta, wakanipigia simu, nimefika. Sasa mimi baba nimepata limbuko. Akatoa shilingi 30,000. Alipotoa ile 30, siku hiyo akaja mzee mmoja kule Kijichi, anaambiwa amesukumwa tu kuja huko, hana sababu. Akakutana naye akamwambia, wewe sio Geoffrey wewe, unafanya nini? Aliwahi kutembea naye kwenye mameli kama msaidizi wake kabla hajawa teja. Akasema, yani twende. Akamchukua. Akaanza kufanya kazi sijui mule kwenye meli, mara bandarini, mara akafungua kampuni yake kubwa bandarini. Nashangaa kwa wiki anatoa zaka, nashangaa anatoa milioni kwa wiki. Hii nikamwita, wewe imekuwaje? Serious, huyo wanamfahamu. Na sasa hivi ni mchungaji. Nilimleta hapa akasoma hapa.
Baada ya kumweka uzee wa kanisa nikamleta akasoma hapa, ni mchungaji tena ni katibu wa jimbo la Kigamboni, katibu wa askofu. Bwana asifiwe sana. Yaani anamuuliza inakuwaje? Analia, anasema baba, mimi nimeelewa nguvu iliyomo kwenye sadaka ya limbuko. Yaani uliponiambia siku hiyo jioni uliponiombea, akaja mtu tuliyekuwa tunafanya naye, alikuwa nahodha wangu kwenye meli, akanichukua. Nilipofika pale nikachungulia, nikaona fursa, nikafungua kampuni. Kwa hiyo nina kampuni yangu, ninashusha mameli, ndio ninapakua mameli, hivyo nina hela. Yaani hii hela napata pato langu mwenyewe. Oh, kwa kutii mara moja tu. Mpaka leo. Kwanza akajenga nyumba yake kule kwao Arusha, na mke wake ni mtu wa Tanga, akamjengea nyumba kule Tanga kwa wazazi wake. Nikamwambia utakaponunua kiwanja wewe hapa, usinunue kiwanja kidogo, kanunue pakubwa tujenge na kanisa uanze kazi. Sasa kweli baba, kanunua kanisa tukaanza kanisa, na ana kanisa kubwa. Limbuko linaleta umlango ulio wazi. Mungu akubariki, akutendee, akuzidishe mambo yote. Sasa nimalizie, muda wangu umeisha. Maliza kwa kusema hivi. Kusudi la limbuko ni kuvitangulia vilivyo nyuma vitakavyofuata, na limbuko huvisemea vitu vitakavyotendeka, vitakavyotokea, vitakavyokuwa baadaye. Sijui kama nitaweza kusoma maandiko yote haya. Limbuko kazi yake kubwa linazungumza kwa ajili, linaviwakilisha vitu vitakavyokuwa baadaye. Unataka kufanya nini? Limbuko litasema kwa ajili ya utakachokifanya. Litakuwa linanena mbele za Mungu. Wakorintho 15:20 hadi 23. Naomba nisomee msomaji wangu, na Wakolosai 1:18 hadi 21.
15:20 mpaka 23. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa, lakini kila mmoja mahali pake.
Basi hatukiishia hapo. Kwa kuwa Kristo ni limbuko watakaofuata baada yake. Kama yeye limbuko alifufuka, kwa sababu limbuko amefufuka, na wao tunaomwamini Yesu tutafufuliwa. Hey, kinachotufufua sisi limbuko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe limbuko la mali zako limefufuliwa? Limbuko la uchumi wako limekuja kwa Mungu? Jana tulikuwa Sinza, tulikuwa na mkutano huko wa wachungaji. Akanikumbatia akasema, baba, yani mimi popote ninaposimama, yani wewe ni sauti ya Mungu kwangu, ni mkono wa Mungu kwangu. Ulinifundisha maisha ya kumgusa Mungu. Leo mimi nina nguvu kila ninakogeukia. Bwana asifiwe. Kwa nini usiseme na mimi naomba niwe Jofu leo? Kwa nini usiseme na mimi naomba niwe Jofu leo? Kuna watu huwa wanafikiria kwamba haya mambo huwa tunashawishi. Mimi nilitoaga shilingi 20. 20 sio 20,000. Isiyofika 50, 20. Ndio limbuko langu nilipojuaga kutoa. Enzi hilo ilikuwa hela kubwa, tena ilikuwa ya noti. Mimi niliitoa shilingi 20. Jambo la kwanza nilipoitoa nikiwa njiani nikajazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu niliitoa, wachungaji wetu walikuwa wamekusanyika mahala fulani wakiwa wana mikutano ya Pasaka. Ile ilikuwa ni nauli yangu ya kurudia kule nilikotoka.
Nikaitoa nikatembea kwa mguu. Yaani kutoka kama hapa na Chalinze. Nikakanyaga. Nikiwa njiani nikajaa Roho Mtakatifu. Halafu nikaanza kujihisi nina nguvu ya kutenda kila kitu. Na nikiwa natembea nikawa nahisi nyumbani mbali, nijaribu kuapply kukitumia hiki ninachokisikia kinatembea ndani yangu. Nikaona nyumba ya mganga watu wamejaa, nikaingia pale. Nilipofika nikasema matatizo yenu Yesu anayamaliza, wote wakadondoka. Na mganga mwenyewe chali. Pale pale nikaanza huduma. Yaani nimetoka kulitoa ninatembea kwa mguu. Nilipotoka pale nimefanya huduma, nimewaombea, nikawaombea, nikawaombea, nikawahubiri. Natembea njiani naona bora kutembea kuliko hata kupanda gari. Yaani upako unanifanya chanzo kutoa tu limbuko. Nilitoaga 20,000 na ndio niliyokuwa nayo, nikaitoa. Naomba some Warumi 11:16. 11:16.
Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika.
Andika hivi: vitu vyote katika uchumi wangu vitategemea limbuko langu. Limbuko ndio linavyovidhamini hivi vitu. Limbuko liko kwa ajili ya mambo yote unayotegemea kuendesha. Kama likiletwa kwa Bwana, hapo mambo yote Mungu atayatazama, mambo yote Mungu atatembea nayo, mambo yote Mungu atayabariki, mambo yote Mungu atayafanya. Naomba niishie tu hapa leo, naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame wote tu, hata kule nje, naomba tusimame. Ninatamani Yoshua aliambiwa hivi, waambie watu kabila kwa kabila waje, kabila kwa kabila. Halafu wakifika kabila hilo Bwana alilowaitisha wa kwanza, waitishe familia kwa familia. Halafu wakifika familia kwa familia, waitishe jina kwa jina, mtu kwa mtu. Kila mtu ahakikishe kama na limbuko alitoe. Alipokuwa anaitisha likaja kabila la Yuda. Kabila la Yuda lilipoitwa ndimo alikuwemo Akani. Alipofika akaita mmoja mmoja. Alipofika kwa Akani akamwambia, Akani mwanangu, naomba nikuulize na useme mbele za Bwana, useme kweli. Je, hakuna limbuko huko katika maisha yako, wenye mali zako, wenye hazina zako? Useme Bwana asitufadhaishe. Akani akasema, nimeyaficha chini ya ardhi. Niombe nikushauri leo, mwambie Mungu kwamba Mungu, niliwahi kushindwa kutoa limbuko. Leo naomba unitakase. Maana hili alilokuwa anafanya Yoshua, aliwaambia uwatakase Israeli kwa kuwaita kila mtu uhakikishe kama na limbuko alitoa. Na wewe mwambie Mungu, naomba unitakase limbuko langu la kwanza, kipato changu cha kwanza. Na nitoe ushauri tu kwa wengi hivi, si malimbuko yote yanatolewa mara moja kwa mwaka. Na mistari ya 26, mstari Kumbukumbu 26 mstari wa 13 na 14, maelezo yake yanaonyesha hivi: limbuko hatupaswi kulipunguza hata kwa sababu yoyote. Kwa nini?
Anasema nilipokuwa nimezidiwa kwa mahitaji sikulitumia. Mstari wa 13. Wewe si ni mtakatifu, umejiandaa kila mwaka, unajua kwamba natoaga limbuko. Kwa nini ufike kama kwamba bahati mbaya limbuko nilikuwa sina hela ya kula, inabidi nilile kidogo. Yeye mwenzenu ananiambia utakapofika mbele ya kuhani utamwambia baba mimi tena sio ule mstari wa 13 sio anamwambia kuhani, anamwambia Mungu, mimi Mungu umenisaidia, sikulichomoa hata kidogo. Sasa hivi watu wengi wanasema sasa kwa sababu huu mshahara wa mwezi wa kwanza nina mambo mengi, basi nitoe hii 200,000, hizi zingine nitolee. Limbuko linatolewa lote, ni takatifu kwa Bwana. Nini sio cha kwanza ndani ya kile ya kule mshahara wa kwanza? Nini sio cha kwanza? Cha pili lazima litolewe hapa kwa kuhani. Cha tatu lazima upange kufanya mwenyewe. Ndio maana Mungu alisema na watu kabla. Hawa wanaambia mnaenda kuingia, hawajaifika hata kuingia. Mtakapolima, mtakapovuna. Mungu anatufundisha ili wewe umejiandaa, uweke bajeti zako vizuri, usije ukagusa limbuko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Weka bajeti zako za mwaka. Si unajua huu mwezi wa 10, mwezi wa kwanza ni limbuko. Lakini kuna malimbuko mengine ambayo hayatoki mwezi wa kwanza kwa mwaka. Kwa sababu ukifuga kuku anasubiri kutaga mwezi wa kwanza. Ukifuga ng'ombe anasubiri mwezi wa kwanza. Ukuongezewa mshahara tena, kama mwaka wa serikali unaanza mwezi wa 6. Sasa ongezeko limetokea mwezi wa 6, unasubiri mwezi wa kwanza. Inua mikono yako juu hivi. Hebu naomba wote mnifuate maneno haya. Natamani niombe maneno haya. Mungu Baba, niko mbele zako. Umekusudia kunibariki. Umekusudia kuachilia utisho kwa adui zangu. Lakini Bwana unaniagiza, unanifundisha, na mimi niyatii maagizo yako. Nitembee kwenye agano, nikitoe kile kitu kitakatifu kilichoko kwenye mali zangu, kilichoko kwenye mshahara wangu, kilichoko shambani kwangu, kilichoko kwenye mifugo yangu, kilichoko kwenye biashara zangu, kilichoko kwenye mapato yangu, nikilete kwako Bwana, ili niweze kusimama mbele za adui zangu. Magonjwa ni adui zangu, umasikini ni adui zangu, ufukara ni adui zangu, kukosa ajira ni adui zangu, ili nisimame mbele yao. Naomba nisaidie, naomba unitakase, unitakase kwa kutoa limbuko katika maisha yangu. Neema yako ijue juu yangu. Roho wa Mungu unisaidie sasa katika jina la Yesu Kristo. Hebu kila mmoja jiombee kwa Mungu kwa ajili ya kwenda kufanya sawa sawa na neno la Mungu. Yule mtumishi wa Mungu anaambiwa sema kwamba nimefanya sawa sawa na maagizo yako, sikuyasahau wala sikuyapuuza, nimetoa. Labda wewe na wewe umepigwa kwa sababu hujatoa limbuko. Umepigwa, kuna adui zako wamekuwa na nguvu hata walio dhaifu. Leo mwombe Mungu ili akufanye mwenye Yenye nguvu kwa adui zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nawaleta watoto wako mbele zako katika ibada hii ya kwanza. Baba, naomba neema yako. Roho Mtakatifu, unataka kutuachilia baraka na utisho uwe kwako, uwe juu ya nyuso zetu. Tutakalolisema tuwatishe adui zetu, tusimame mbele za adui zetu, adui zetu wakimbie, waangamizwe kama Farao na jeshi lake, baada ya kutakaswa wa kutoa limbuko mbele zako wa uaminifu. Baba, na wabariki watoto wako, na bariki maisha yao, na bariki uamuzi wao, na bariki kukata shauri kwao, maana wanakuja kwako ili watakaswe, ili waoshwe, ili wafanywe kuwa mashujaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Eli hatua, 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 hatua moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Imba utoaji, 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 malimbuko, tena, tena zaidi. Mwokozi, nipe utoaji, tena, tena zaidi. Nyosha mikono yako juu. Bwana, hatua, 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 hatua moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme. Baba, tupe hatua moja zaidi, hatua moja zaidi. Mfalme, naomba utupe hatua moja zaidi. Umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bishani mtafunguliwa. Tunabisha Bwana, utufungulie mwaka huu Baba, tuwatendaji wa maneno yako. Shetani marufuku sibe maneno haya ndani ya mioyo yetu. Ndiyo baraka yetu, ndio uzima wetu, ndio mafanikio yetu. Tunakushukuru Baba kusema nasi watoto wako unaotupenda. Mtumishi wako amekuwa ni chombo tu Bwana, na Roho Mtakatifu mtumia kwa ajili yetu. Tumeyapokea, tumeyakubali, ni yetu Bwana, tupate kwa washindi na tupate baraka kutoka kwako Mfalme wa milele. Asante sana Baba kwa upendo wako huu. Tuwe waaminifu kwako Baba, kulitenda neno lako kama ulivyosema nasi. Na wewe umesema neno lako litoka kinywani mwako halitakurudia wewe bure. E Mungu, maneno haya yasikurudie bure Mungu, yarudi Bwana, yamefanikiwa, yametenda mapenzi yako, na ndivyo livyo mema Bwana. Asante Mtakatifu kwa Roho Mtakatifu kutuhudumia.
Jina lako libarikiwe Mfalme, utubariki watoto wako, tuwe waaminifu Bwana, tukazione baraka zetu kwa mwaka huu. Umetuandalia mema kwa kuwa unatupenda.